Isivyo bahati matamasha haya wanayafanya kizamani sana. Ukiangalia kiuhalisia, mimi nimemsikia Pacheo amezungumza kitu kizuri sana. Kwa mfano, tuna timu hizi Yanga na Simba ambazo unaona wana merchandise zao mbali na jezi, labda kuna kofia na nini na nini, lakini hivi ni vitu ambavyo leo hii mimi nilitamani.
Mm.
Wewe umewahi kuona hata picha ya kofia ya Simba msimu huu au kofia ya Yanga msimu huu?
Mm. Mm.
Umewahi kuona?
Hapana.
Umewahi kuona hata chupa ya maji waliotengeneza walio design inafananaje?
Mm.
Umeona begi linafananaje kwa mfano?
Mm.
Chochote tu kile ambacho kinaweza kuwa kama sehemu ya bidhaa ya klabu mbali na jezi, umeona vingine vinafananaje?
Mm. Ah.
Leo hii tuna kundi kubwa la watoto na wadada ambao wao mahitaji yao kwenye bidhaa za klabu ni tofauti na mimi na wewe. Mimi na wewe tunaweza tukapewa jezi tu fresh. Hawa na mahitaji yao maalum. Kuna msimu Yanga walijaribu wakaleta madera ya kike. Sina hakika kama alifanya vizuri au vibaya kwa sababu wenyewe pia hawakusema.
Mm.
Lakini kiuhalisia tuko kwenye jamii ambazo Yanga na Simba zinazungukwa na watu ambao wana mahitaji tofauti. The same wanapoenda kwenye market share walitakiwa waje na vitu ambavyo wanawalazimisha mashabiki kuconsume kwa sababu vina ulazima wa kuchukuliwa. Yaani leo hii mtu anaenda kwenye Yanga Day au Simba Day, lakini kuna baadhi ya vitu vingi havipati zaidi ya vitu ambavyo anavijua kama jezi, anajua hii common nitapewa. Lakini ukiangalia leo hii wazazi wana watoto, sio baba shabiki wa Yanga au Simba na mtoto wake anasoma shule ya msingi. Watoto wana feel proud kuvaa mabegi yenye mapicha ya katuni, wakati alikuwa na uwezo wa kuvaa begi lenye nembo ya klabu yake Simba au Yanga, na angeenda shule angewatambia wenzake. Ile ingeambukiza mtoto, angeenda kurudi kwa baba, na mimi ninunulie begi kama la Cheo. Ununua begi yake. Kwa hiyo lazima klabu zetu zijue haya matamasha yanatakiwa kufanyika kisasa. Naona yafanya kizamani, yani kiuhalisia kwenye kutangaza bidhaa za klabu. Leo hii mimi nilitarajia unaenda kwenye Simba Day au Yanga Day, pakeji yako unayopewa ina merchandise tofauti tofauti za klabu.
Mm.
Wewe una chupa ya maji, sio kuna nini, kuna nini, vitu vingi. Achana na jezi. Yaani jezi tunajua lazima zitakuwepo. Nje ya hapo vitu gani vingine ambavyo mtu anapata?
Hakuna, labda escort tu kutoka hotelini hadi uwanjani.
Hicho ni kitu ambacho baada ya mechi kimeisha, vitu ambavyo mtu anabaki navyo kama sehemu ambayo akikaa anakumbuka, ah, hii ilikuwa Simba Day hii au ilikuwa Yanga Day.
Mm.
Tena unataka kuifanya special ile, kama ni jezi unaipiga muhuri pale, hii ilikuwa ni special kwa ajili ya tarehe fulani, ilikuwa mechi ya Yanga versus Gor Mahia au Yanga sijui, unaibandika pa kifuani.
Mm.
Ile jezi hata mtu avae lini inabeba memory ya siku ya kile cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi naona matamasha yetu mengi, kwa mfano haya Simba Day na wiki ya mwananchi, yanafanyika bado kizamani kidogo. Ni vitu ambavyo mimi nilitamani wangekuwa wanavitangaza before. Unajua msimu unavoisha tu pale ndio yale matamasha yalipaswa kufanywa promotion kuanzia kipindi kile.
Ndio.